Tunasema mito ni maisha yetu, lakini mto Rukurunge unaomwaga maji katika bwawa la Mindu linalotegemewa na wakazi wa Morogoro, maisha yake yako hatarini ikiwa hakuna juhudi za makusudi zitakazochukuliwa kuunusuru. Kina chake kimepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na kujaa udongo uliobadilika kuwa tope uliosababishwa na shughuli za kilimo, ufugaji na ujenzi wa makazi karibu. Haya ndiyo madhara ya mnyororo wa thamani, uzalishaji au upatikanaji wa mahitaji ya kibinadamu ulivyobadilika kuwa tatizo kwa rasilimali mito inayotegemewa kwa shughuli zote za kibinadamu.
Hapa kinachofanyika kwa sasa hivi, wananchi wameamua kutumia nguvu kazi yao kwa ajili ya kuchimba mto kuurudisha kwenye mkondo wake. Kabla ya mvua kunyesha, mwaka wa jana kulikuwa na zoezi la greda kuchimba mito, kuzibua mito irudi kwenye mkondo wake, na greda limeishia eneo hili. Kwa hiyo eneo ambalo greda lilipoishia, mafuriko yalipokuja, maji yamepasua kuelekea kwenye makazi ya watu.
Kuna watu wana mabwawa ya samaki, yote pia yameondoka na maji. Tunachokifanya sisi tunatumia zaidi ni uwezo binafsi, lakini huu mto unahitaji vitendea kazi hasa kama vifaa. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie jinsi ya miundo mbinu ya kisasa ina uwezo wa kuchimba mto, kwa sababu utajirudia tu.
Katika utaratibu wa mgawanyo sawia wa rasilimali maji, binadamu anapewa nafasi ya kwanza, lakini ni bahati mbaya kwamba shughuli zake ndizo chanzo cha uharibifu wa mito ikiwa hazikufanyika kwa uangalifu, huku matokeo ya madhara yakimgusa yeye moja kwa moja.
Huu mto kwa asili unatoka huko milimani unaelekea kwenye bwawa la Mindu. Hapo ndio maji yanahifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya kibinadamu mji mzima wa Morogoro. Ulipopoteza mwelekeo, maji yakawa hayafiki Mindu. Sasa wananchi hawa shabaha yao ya maksudi kabisa ni kusababisha maji yafike bwawa la Mindu, lakini pia wananchi ambao walikosa maji hapa katikati upande wa chini pia waendelee kupata maji kwa ajili ya matumizi mengine ya kibinadamu.
Kinachofanywa na wananchi hapa ni hatua ya dharura ya kujihami, lakini hatua na suluhisho la kudumu ni mabadiliko ya tabia za wananchi wenyewe kwa kuzingatia uhai wa mito, kwa kuwa mito ni maisha yetu.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.